E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaifungulia channel ya PM Online, lakini pia kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mji ni wa moto kwelikweli mara baada ya kuweza kutangazwa kwa kocha mpya wa klabu ya Dar es Young African, kocha ambaye CV yake inajieleza ni mmoja kati ya makocha wazoefu kwelikweli kwenye soka la bara la Afrika, kwa sababu amekwisha kuvinoa vilabu vikubwa, lakini pia amesimama kama kocha msaidizi kwenye baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika, ikiwa ni Al Ahly. E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Yapo mengi ambayo yamejiri, lakini kubwa zaidi ambalo linasambaa na linazunguka kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na kutangazwa kwa kocha mpya ambaye ni mrithi wa mikoba ya kocha Nabi ambaye alikuwa anakitumikia klabu cha Yanga. So yapo mengi ambayo yameelezwa, lakini pia zipo baadhi ya taarifa pamoja na takwimu ambazo zimeweza kutolewa zikiwa zinamuhusu kocha huyo, na kiukweli ni mmoja kati ya makocha ambao wamefanya makubwa, lakini pia ni mmoja kati ya makocha ambao wamekwisha kuzunguka kwenye hivi vilabu vikubwa barani Afrika, ikiwa ni Al Ahly, Wydad, lakini pia Esperance, lakini pia vilabu vingi kweli kweli ambavyo kama umeifuatilia taarifa yangu ya awali nadhani umekwisha kumtambua. Ni mmoja kati ya makocha ambao ni wakubwa, lakini pia ni mmoja kati ya makocha ambao tayari wana uzoefu kwenye ligi ya bara la Afrika. So nikaona tayari kama umekwisha kufahamu hivyo, acha nikusogezee baadhi ya maoni mbalimbali ya wadau wa michezo, akiwemo pia utakuja kumfahamu baadaye, lakini pia mmoja kati ya wachezaji wa klabu ya Manina. E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mji ni wa moto kweli kweli. Ikiwa tayari nimekwisha kukusogezea, ikiwa tayari nimekwisha kukuletea ile au zile takwimu za kocha mpya wa klabu ya Yanga ambaye ni mrithi wa viatu vikubwa vilivyoachwa na kocha Nasreddine Nabi ambaye ameisababishia klabu ya Yanga au ameipatia klabu ya Yanga matokeo mbalimbali makubwa kumanina. E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Na kubwa ambalo linajadiliwa na litaendelea kujadiliwa kwa siku ya leo pamoja na siku nyinginezo ni pamoja na ujio wa kocha mpya wa klabu ya Dar es Young African Miguel Angel Gamondi ambaye ni kocha kutokea pale nchini Argentina, kocha ambaye tayari ukisoma baadhi ya sehemu mbalimbali ambazo amepita, kiukweli ana uzoefu na ligi ya Afrika, lakini pia ni mtu ambaye tayari amekwisha kupita kwenye vilabu mbalimbali vikubwa hapa barani Afrika. Kama umeipitia taarifa yangu ya awali, nadhani utakuwa unafahamu vile vilabu ambavyo amekwisha kuvipita kocha huyu ambaye ndiyo kwanza anakuja kukinoa kikosi cha Yanga katika msimu ujao na anakuja kurithi ile gepo ambalo liliweza kuachwa na kocha aliondoka Nasreddine Nabi. Tunafahamu Nabi ni mmoja kati ya makocha ambao wameacha historia kubwa sana kwenye vinywa pamoja na masikio, lakini pia kwenye makaratasi ya klabu ya Dar es Young Africans. Sasa Mayele ambaye ni mchezaji wa Yanga ameweza kumkaribisha kocha huyo. Tutaenda kusogea na utajua ameweza kumkaribisha vipi kocha huyo, na nimepita Kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Dar es Young African nimeweza kuona mapokezi makubwa kweli kweli ya comment pamoja na vile vitu ambavyo vimeweza kuandikwa kupitia ukurasa huo. Nikasema mimi ni nani niache kukupitisha kwa baadhi ya watu maarufu, lakini pia baadhi ya watu ambao wameelezea kwa jinsi ambavyo wanamfahamu kocha huyo, lakini baadaye nitakusogezea kile ambacho ameweza kukiandika Fiston Kalala Mayele. Anaanza na Sixtone ameandika picha linaanza, kocha ana kipara. Tunafahamu Guardiola ni moja kati ya makocha ambao wana vipara na amekuwa akisifika kwa kile ambacho amekuwa kikifanya. Ben Becker ambaye ni modo mkubwa sana hapa nchini Tanzania ameweza kuandika, nimeona kipara tu nikajua huyu ni kama Guardiola, tutashinda makombe mpaka tuchoke. Faisal Salum, karibu sana kocha. Zuli Comedy ameandika anausudu sana kocha la magoli mengi. Bwana kocha tunaye bwana, akaeka emoji kamoto. Lakini pia mwingine ameandika kama kweli unaamini kocha huyu ataleta mafanikio makubwa, gonga like. Hasa ukiambiwa kwamba huyu ndo kocha na ni mrithi wa Nabi, unaamini kwamba ni kweli tumepata kocha. Mwingine ameandika mtana anaokokaa kocha wetu ndo kuna academy aliyekulia Lionel Messi. Tunafahamu kocha huyu ametoka pale nchini Argentina, so nadhani kuna kitu ambacho atakuja kukiongeza katika kikosi cha Yanga. Mwingine ameandika mambo wananchi. Mwingine ameandika kocha mpya wa Yanga Miguel Angel Gamondi 56, nasikia bila pasi 100 mchezaji hakuna kunywa maji. Bwana, bila pasi 100 mchezaji hakuna kunywa maji. Batuli Actor ambaye tunamfahamu ni mwigizaji mkubwa sana hapa nchini Tanzania ameweza kuandika woyo, hakuna kocha wa mikopo hapa, basi wanaumia walijua tutawaomba Mgunda. Kocha Mgunda ambaye ni kocha msaidizi kunako kikosi cha Simba, wengi walifahamu au wengi walikuwa labda na idea kwamba huenda akaja kukinoa kikosi cha Yanga, kumbe wapi. Watu tayari wamekwisha kutua pale Argentina kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani anakifanya. Mwingine ameandika Miguel Angel Gamondi ni bonge la kocha, anapendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Nakumbuka wakati yupo Wydad Casablanca ya Morocco mwaka 2020 kama technical director alifanya vizuri sana. Wanaambiwa anaweza kufundisha hata akiwa amekaa nyumbani kwake. Hizo ni sifa ambazo kocha huyu anaendelea kuzitoa kunako kwa mashabiki wa kikosi cha Yanga. Mwingine ameandika da, nimeangalia profile ya huyu jamaa huko Wikipedia, Nabi haingii hata nusu, Makolo Kwinyo mmekwisha. Ukisoma taifa profile ambayo nimekusogezea pale mwanzo, nadhani tayari utakuwa umefahamu ni kitu gani ambacho huyu jamaa anakizungumzia kupitia ukurasa wa Wikipedia. Kama kocha ana kipara miaka ya hivi karibuni ni sawa na muuza chai. Karibu kocha wa makombe wananchi, ukiona kocha anatoka nchi yenye kombe la dunia ujue mtego huo. Kocha anatoka Argentina. Tunafahamu Argentina ni timu ambayo imetoa kombe la dunia mara baada ya kuweza kuwachakaza Ufaransa kwenye fainali zile ambazo zilipigwa pale Qatar, na tunafahamu ni mikwaju ya penalty iliweza kuamua fainali ile. Privadinho ambaye ni afisa ni msimamizi wa kitengo cha digital kwa pale Yanga ameweza kuandika kocha wa kimataifa wa kutupa Champion League. Akarudi tena kaandika hakika ni bonge la kocha, unaambiwa anawataka Simba kesho. Bwana, kama vipi kesho kinuke, watu wajue ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakafanya. Akili 5000 ambaye ni shabiki lialia wa kikosi cha Yanga ameweza kuandika nyie TFF watupatie kombe letu tu kwa kocha hili walai. Azaboi mchekeshaji ameandika Argentina ndio mpira umezaliwa, tumetoboa. Watu wana imani na kocha wao huyu. Dickson Sound ameandika picha linaanza upara tu Makolo, tayari wamekwisha kufyata. Mwingine ameandika huyu kocha anasikia mchezaji akitoka uwanjani hajapiga at least pass 100, basi gemu ijayo achezi. Utupolo kwisha habari yenu. Karibu klabu kubwa, kocha wa mpira unamjua Nabi, sisi huyo ndo mwalimu wake. Huwezi amini ndo nimo ongoza kufungua michezo 17 na timu ilifungwa mingi ya ligi ya Morocco, alafu unawaibia siri umemaliza nafasi ya 14, yani kidogo tu ishuke daraja kwa tofauti ya point moja. Du, sasa sijui itakuwaje. Utopolo mtafuteni kazi, huyu sio mpira.
Kocha hajawahi hata kufikisha timu makundi ya CAF Champions League. Bwana, labda huyu huenda hajamfuatilia vizuri na kuweza kuandika maoni yake hayo. Uwi, kumbe ndio huyu kaja bwana. Kabla half time mara nyingi lazima amtundike mtu goli 5. Fuatilia mechi zake za nyumbani 5, hataki kufa. Karibu sana kwenye mpira wa Nabi. Sasa pira Maradona, pira Messi, pira maji, waite mma. Unaambiwa huyu kocha anaweza kumbadilisha Sawadogo kuwa Casemiro. Bwana noma. Kontawa kaika emoji za moto. Official mwenye mkuu kaandika, nasikia huyo kocha kwanza usiposhinda mechi wachezaji amli siku 3, alafu ana tabia ya kujifungia ndani, analia sana kama mchezaji anakosa magoli. Alafu nasikia huwa ana tabia ya kucheza mwenyewe kama mchezaji akizingua, yani kocha mchezaji. Noma sana. Sasa ngoja nikusogezee ile comment ambayo ameweza kuiandika mchezaji ambaye ni mshindi wa tuzo ya mfungaji bora lakini pia MVP wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Fiston Kalala Mayele, mfungaji wa mshindi wa kiatu cha mfungaji bora kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa mwaka wa 2023. Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye ametetema mara nyingi kinoma noma. So ameweza kuandika na kutoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika na kutetema kupo pale pale, akaweka emoji za Yanga, yani emoji ya kopa likiwa lina rangi ya kijani pamoja na njano, emoji za kumpigia makofi pamoja na emoji ya kucheka kuonyesha kwamba kutetema kutaendelea. Comment zilizoshuka chini yake wameandika woyo mwingine kabisa, awi kwisha, asante King Mayele, acha basi King kweli woyo. Unafahamu kwamba kuna tetesi mbalimbali zilikuwa zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba tayari Fiston Mayele ana ofa kibao ambazo amekwisha kuzipokea, na ni kitu ambacho ni kweli, na kikubwa ambacho mashabiki wa Yanga ambacho wanakisubiri kwa sasa ni pamoja na kusikia kauli yake kama ataendelea kusalia kunako kikosi hicho kwa msimu ujao au ofa ambazo zimetolewa ni kubwa na inambidi aweze kuondoka na kuelekea kule ambapo anaona anaweza kupata changamoto mpya. Lakini pia kwenye ukurasa wake wa official ameweza kumkaribisha kocha huyo na kuandika Miguel Angel Gamondi ni kocha mpya wa Yanga Sports Club, karibu kutetema kocha. Huyu ni Fiston Mayele. Bwana, tuendelee kufuatilia channel yetu kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Usiache kusubscribe pamoja na kuturn on notification. I go by the name official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale then unyama tuendelee kuwa noma zaidi.